Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuchangia katika mpango huu wa maendeleo ya taifa. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya mzuri na leo hii nikaweza kusimama katika bunge hili. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wapiga kura wangu wa jimbo la Mtwara Vijijini kwa heshima kubwa ambayo wamenipa na leo hii nikaweza kurudi tena katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, gesi inayotumika kuzalisha umeme Kinyerezi inatoka Mtwara katika kijiji cha Msimbati. Inapitia Madimba ndipo inaposafirishwa kuelekea Kinyerezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mshangao mkubwa sana, sehemu ambako inatoka gesi asilia Msimbati, miundombinu ya barabara ni mibovu mno. Barabara ni mbovu, haipitiki kabisa, hasa kipindi hiki cha masika. Hivyo niombe serikali katika mpango huu wa maendeleo irekebishe barabara hii muhimu ambayo inaleta uchumi wa taifa, ijengwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanaoishi katika eneo ambayo inatoka gesi wana mazingira duni sana. Hivyo niombe serikali iwaangalie wananchi hawa kwa kuwawekea mazingira ya kuwaboreshea afya bora, elimu pamoja na uchumi kiujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wetu wa Mtwara na Kusini kwa ujumla, Mwenyezi Mungu ametujalia tuna korosho nzuri na bora kabisa, lakini pia tuna gesi asilia, lakini pia tuna bandari kubwa ambayo ina kina kirefu. Kwa masikitiko makubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari hii ya Mtwara haifanyi kazi ipasavyo. Ukilinganisha na serikali ilivyotumia pesa nyingi kuiwekeza katika bandari hii ya Mtwara, haifanyi kazi. Hii inaleta maendeleo, inanyima maendeleo kwa taifa na maendeleo kwa watu wa kusini kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwenyewe ni shahidi. Nikiwa natoka Mtwara naelekea Dar es Salaam natumia barabara, lakini ninapishana na malori njiani ambayo yamebeba simenti pamoja na korosho. Mizigo hii ingeweza kupitia katika bandari yetu ya Mtwara, lakini inatumia barabara. Hii inaleta uharibifu mkubwa wa barabara na inaipa serikali jukumu kubwa la kutengeneza barabara hii mara kwa mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ni shauri serikali katika mpango huu ione umuhimu mkubwa sana wa kuitumia bandari ya Mtwara ambayo italeta maendeleo kwa watu wa kusini, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka ya nyuma tulikuwa tunaziona meli nyingi zikifika katika bandari yetu ya Mtwara na vijana wengi wa Mtwara waliweza kupata ajira. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kune...
Ni kengele ya kwanza mheshimiwa, bado ya pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo niombe serikali na nishauri kwa ajili ya taifa kwa ujumla ione umuhimu ya kuwekeza katika bandari hii ya Mtwara ili iweze kufanya kazi ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari hii ingeweza kupata mizigo mingi kutoka Songea, Makambako, lakini pia na sehemu nyinginezo wangeweza kuitumia bandari hii. Leo hii hali ya maisha ya watu wa Mtwara yamekuwa magumu kweli kweli. Watu wengi walikuwa wanajipatia ajira katika bandari hii, lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari hii imetupwa kabisa, imesahaulika kabisa, wakati bandari hii ina kina kirefu cha kupokea meli zaidi ya hata 20 au 15. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali ione umuhimu wa kuitumia bandari hii. Asante sana Mheshimiwa.
Shukrani sana.